Asante sana, asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Lakini kwa ufupi ni kwamba tayari kitabu chako cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani kipo tayari, lakini pia kifupi ni kwamba tayari siku ya leo ndo siku ambayo mtata jasusi huyu wa zamani wa KGB Vladimir Putin ambaye aliwahi kufanya kazi kama jasusi huko Ulaya Mashariki hususan Ujerumani Mashariki tangu mwaka 1975 mpaka pale Umoja wa Soviet USSR ulivyoanguka mwaka 1991. Na Vladimir Putin huyu ambaye pia ni kiongozi wa Urusi ambaye yuko madarakani tangu mwaka 1999 mpaka sasa hivi mwaka 2022 na kuendelea 2023, 2024 kama Mungu atamjalia uzima na pumzi, kwa sababu maadui ni wengi wanamtafuta na kumwandama. Lakini kifupi ni kwamba leo mnamo tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2022, ni wazi kwamba Vladimir Putin ameshatia saini kwa maana kwamba jimbo la Kherson na jimbo la Zaporizhia na jimbo la Luhansk People's Republic na Donetsk People's Republic tayari officially ama rasmi yamekuwa ni sehemu ya Urusi. Yamekuwa ni sehemu ya Urusi, na kwa majimbo hayo yote yatafuata sheria, utaratibu kutoka Moscow. Na tayari leo vile vile mtaalamu Vladimir Putin ameshateua magavana na viongozi wakuu wa majimbo hayo husika ambao ameyachukua Vladimir Putin kwa jasho na damu, kwa kila aina ya nguvu imetumika kuhakikisha kwamba ameyachukua majimbo hayo manne, ambayo majimbo hayo mpaka sasa yatakuwa yako chini ya viongozi wafuatao, na viongozi hawa ni viongozi ambao amewachagua mwenyewe Vladimir Putin kama ndo acting, kwa sababu ndo watakuwa viongozi wanaosimamia kila kitu ndani ya Donbass. Kamchagua mtu mmoja anaitwa Pushilin kama ndo head of the People's Republic of Donbass, lakini pia amemchagua na kiongozi mwingine ambaye naye pia atakuwa ndo kiongozi wa maeneo husika kama vile Luhansk People's Republic, na viongozi wengine kwa mfano Kherson pamoja na Zaporizhia wamechaguliwa kwa ajili ya kusimamia maeneo hayo. Pia amemchagua mtu mmoja anaitwa Saldo ama Sado kama ndo governor wa Kherson, na viongozi wengine kadha wa kadha wamechaguliwa kuhakikisha kwamba wanasimamia maeneo hayo na kuyaendesha na kuyaongoza kwa kufuata taratibu na sheria za Urusi. Na anasema wazi ya kwamba siku zote vita havina mwenyewe, lakini mwenye nguvu siku zote mpishe, na wasema kama funika kombe mwanaharamu apite. Japo jamaa wangu bana nikumbusha kwamba jua kali na kiswaswadu hauna bado ni changamoto. Lakini pia kingine ni kwamba Umoja wa Ulaya umekaa vikao leo, wamekaa vikao vipya na tumeshuhudia maandamano makubwa Ulaya kote. Lakini pia tunashuhudia pia baada ya comment aliyotoa mtaalamu huyu na bilionea namba moja duniani, na maanisha Elon Musk, mzaliwa wa Afrika Kusini ambaye anaishi nchini Marekani, ambaye ndio mmiliki na ndio muasisi wa kampuni inayojishughulisha na masuala zima la anga ulimwenguni, kampuni ya SpaceX. Alisema kwamba hata Ukraine afanye vipi, hata Ukraine aroge vipi, hata Ukraine aende kwa waganga, hata Ukraine asaidiwe vipi, hata Ukraine ajitume vipi, bado Ukraine hatakuwa na uwezo ama hawezi hata kidogo kushindana na Urusi. Hata Umoja wa Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Canada, Australia, Marekani, Spain, wote hawa hata waisaidie vipi Ukraine, bado hawawezi kushindana na Urusi. Hata watumie mbinu gani, hata wafanyeje, bado hawawezi kushindana na Urusi, sababu Urusi taifa kubwa, lina nguvu na watu wengi, wataalamu wa vita, wamezoea vita vya muda mrefu, wana makombola ya kisasa kabisa, makombola ya chemical, makombola ya kibiolojia, atomic, nuclear, wanamzuka. Kwa hiyo ni wazi kwamba hata wafanyeje hawawezi kumshinda Vladimir Putin nchini Ukraine. Hivyo bilionia huyu bwenyenye huyu namba moja duniani ameshauri ya kwamba watake wastake, lazima wajitutumue, waingie, wayazungumze, wayamalize, sababu vita vinaondoka na watu, vita vina tabia kuondoka na watu, na vita haviishi tu kuondoka na raia ya kawaida, Haviishi tu kuondoka na wanajeshi, vita vinaondoka mpaka na viongozi, na vita haviishi tu kuondoka na viongozi, vita vinaharibu uchumi, na vita haviishi tu kuharibu uchumi, vita vinasababisha ukosefu wa amani na kusambaratika kwa familia. Haviishi tu hapo, vita vina madhara mengi sana, magonjwa, mtafaruko. Kwa hiyo ni wazi kwamba amesema, ameshauri njia pekee ambayo wanaweza wakaitumia kwa sasa hivi, basi waamue wakae meza moja, wazungumze ili yaishe, sababu kila siku ya Mungu damu zinamwagika. Hayo ni mawazo ya mtaalamu mmoja anaitwa Elon Musk, bilionea huyu namba moja, ambaye mwaka 2015 alisema kwamba idadi ya watu duniani ni ndogo mno, watu wanahitaji kuzaliana zaidi, na akasema kwamba watu waendelee kuzaliana zaidi, sababu Elon Musk akasema watu ni wachache mno, na ana mpango wa kupeleka watu huko sayari za mbali huko ifikapo 2025, 2030, ana mpango wa kupeleka watu huko sayari za mbali. Lakini pia Elon Musk huyu yupo mbioni sasa hivi anajenga mji unaitwa the Martians. The Martians ni mji ambao unajengwa huko Mars, ambao watu watakaoenda huko Mars basi wataenda kutalii na kuishi katika mji huo. Lakini pia ni mtu mwenye ushawishi mkubwa ulimwenguni na ni mtu ambaye mpaka sasa hivi anafanya kazi kubwa sana kwa dunia inaishi katika ulimwengu ambao unatakiwa. Na mbali na hivyo Putin amesema kwamba nani tumeshuhudia Kim Jong Un kama taifa la kwanza ulimwenguni kuyatambua majimbo yote manne, kwa maana kwamba Kherson, Zaporizhia, Donetsk People's Republic pamoja na Luhansk People's Republic. Korea Kaskazini ameyatambua majimbo hayo kama ni sehemu rasmi ya Urusi. Lakini pia vile vile tumeshuhudia baadhi ya viongozi wengi Ulaya wameendea kulalamika kwamba uchumi umeyumba, kana kwamba ukiangalia wazi kwamba tumeshuhudia pia uhaba wa mafuta. Bado Ulaya bado hali ni mbaya, wazungu wamerudi kutumia kuni. Wazungu wamerudi kutumia kuni. Tumeshuhudia pia baadhi ya mataifa wamerudi kutumia makaa ya mawe kwa sababu hakuna gesi Ulaya sasa hivi, hakuna mafuta ya kutosha Ulaya sasa hivi, hakuna chakula cha kutosha mpaka sasa hivi, hakuna mbolea. Ndipo tumeshuhudia pia nani huyu Vladimir Putin ameongea moja kwa moja na kiongozi mkuu kamanda wa Mali, wameongea na Putin siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kiongozi wa Mali ameongea naye mengi zaidi, hususan kwenye upande wa usalama na ulinzi na kudumisha uhusiano zaidi. Lakini pia ameomba Putin aisaidie Afrika kwenye upande wa mbolea, maana Afrika hamna mbolea sasa hivi. Chakula kimepanda bei mno kwa sababu mbolea hamna Afrika, kwa sababu Putin amewekewa vikwazo, inapita wapi? Sasa kiongozi wa Mali ameomba Putin asaidie mbolea bana Afrika, tani zaidi ya 300,000 zinahitajika maeneo tofauti tofauti kaskazini mwa Afrika. Ndipo tumeshuhudia pia vile vile ya kwamba bado mapigano yanaendelea na bado vikosi vya kujitolea vimezidi watu ambao wanajitolea kijeshi wamezidi kujiandikisha zaidi ili kwa kwenda kusaidia ama kupigania nchi yao huko nchini Ukraine. Lakini pia niseme wazi kwa baadhi ya raia nchini Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson wameonekana wakishangilia, wakifurahia kwa kujiunga na taifa la Urusi ama kuwa na sehemu ya Urusi. Mungu akupe nini kama wewe ni jirani mwema wa Urusi? Ama Mungu akupe nini kama wewe uko sehemu ya Urusi, taifa ambalo ni kubwa la kwanza duniani kwa ukubwa, taifa ambalo ni kubwa, taifa ambalo inaongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Lakini pia tumeshuhudia Umoja wa Mataifa ambayo yanazalisha mafuta kwa wingi ulimwenguni, kwa maana kwamba Saudi Arabia, kwa maana kwamba Katari, kwa maana kwamba Urusi mwenyewe, mataifa mengine mengi, Jordan huko, Irani. Umoja wa Mataifa unaozalisha mafuta ulimwenguni yani OPEC wamekutana kujadili namna gani ya kupunguza uzalishaji wa mafuta ulimwenguni kote mpaka sasa tunavyoongea. Itakumbukwa kwamba Urusi ndio taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa mafuta ulimwenguni. Urusi anaongoza, lakini pia vile vile taifa la Saudi Arabia ni taifa la pili kama sio la tatu kwa uzalishaji wa mafuta ulimwenguni, wanaongoza pia vile vile. Na mataifa mengine kadha wa kadha kama Venezuela, taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na akiba nyingi ya mafuta ulimwenguni ni Venezuela. Kwa hiyo ni wazi kwamba watakutana, watajadili namna gani sio kuongeza, kupunguza uzalishaji wa mafuta ulimwenguni. Lakini pia vile vile mambo mengine ni mengi, lakini pia tumeshuhudia vile vile bado mapigano ni makali mno huko katika mji wa Bakhmut, mapigano makali sana huko Liman, mapigano makali sana huko Kherson. Tumeshuhudia pia Putin ameruhusu sasa silaha za kisasa nzito nzito ziendelee kutumika. Tumeshuhudia pia hilo. Lakini pia tumeshuhudia pia Marekani ameongeza msaada kwa Ukraine zaidi ya Milioni 600 dola za Kimarekani zimeenda Ukraine kama sehemu ya package ya kumsaidia Ukraine ili ashinde vita, ili amshinde Urusi. Lakini tafiti zinasema kwamba ni sawa na kutwanga tu maji kwenye kinu, sababu ukiangalia ni wazi kwamba Ukraine hata afanyeje, hata afurukute vipi, bado hana uwezo wa kumshinda Vladimir Putin, hana uwezo wa kuishinda Urusi, hana uwezo huo. Na kama mnabisha basi subirini muone. Lakini pia tumeshuhudia Kadyrov ameendelea kuinsist zaidi, ameendelea kutuma vikosi zaidi, ameendelea kuwaongoza vyema kamanda wake kwa kipigo kuweka. Lakini hata hivyo tumeona wazi kwamba Urusi ana mpango wa kuongeza maeneo mengine siku za usoni. Hata hivyo tumeshuhudia pia Papa amejaribu kuongea ongea kidogo na yeye amesema kwamba Urusi wakae meza moja, wazungumze, wayamalize, kauli ya Papa. Lakini je, Papa ana ushawishi gani kwa Urusi? Sababu Papa kwa Urusi kule, Papa yeye ni kiongozi wa Katoliki, lakini sasa kama kwa Urusi anasikilizwa ama anasikika zaidi. Lakini pia tumeshuhudia pia Korea Kaskazini akitupa makombola katika karibu na visiwa vya Japan. Japan ikabidi aagize wananchi wake wajifiche kwenye maandaki. Huyo ni mtaalam Kim Jong Un ama mzee wa kutetemesha kiduku. Hata hivyo mengine ni mengineyo. Kwa ufupi tu kwa uchambuzi huo yangu ni hayo, ila tu wazi kwamba ndio kuwakumbusha kwamba tayari kitabu chetu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo dukani, kinapatikana. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kuhitaji kuongeza elimu, kuongeza maarifa na taarifa ili aifahamu Afrika yake, ili aache kuishi maisha ya michongo michongo, sababu watu wengi tunaishi maisha ya michongo michongo sababu hatufahamu historia yetu vyema. Watu wengi wanaishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuigiza igiza, maisha ambayo sio halisi, kwa sababu watu wengi hawafahamu historia yao vyema. Na mtu ambaye haifahamu historia yake ni rahisi sana kudanganyika, rahisi sana kutumika, rahisi sana kutumikishwa, rahisi sana pia kutawaliwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba tayari kitabu kipo cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, na watu wote ambao mnakitaji basi ni bei tu ya mtoto wa mkulima, ambao sio bei kubwa sana, ni shilingi 25,000 tu, kitakufikia mahala popote pale ulipo. Utachukua namba hapo juu, utapiga, zitapokelewa na mwisho wa siku utahudumiwa, kitakufikia mahala popote pale ulipo. Lakini kifupi ni kwamba tu wanasema tupo kwenye kipindi ambacho sasa mti wenye majani mabichi kuanza kupukutisha majani yake. Lakini pia vile vile tuko kwenye kipindi ambacho wazungu wapo wameamua kumalizana, wazungu wameamua kuuana, na sisi tunasema kwamba acha manyang'au basi wamalizana, sababu mwisho wa siku ni kwamba wakishamalizana watakaa chini, watazungumza, watayamaliza. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunasema acha manyang'au wamalizana. Lakini pia upande wa Afrika tumeshuhudia ujinga ujinga mwingi wa hapa na pale kati ya Uganda na Kenya, ujinga ujinga mwingi tu ambao tutakuja kuzungumza baadaye wakati mwingine. Kwa ni mimi tu sio mwingine nani, Mpoki Buya Kamina Mwanda Gasha. Ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu na ukadumu kwetu milele katika Mungu. Lakini pia asante sana IBM na IBM na Ijue Afrika, ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita na historia ya dunia. Wanasema siku zote lengo kubwa mataifa makubwa kuunda silaha nzito nzito, sio tu kwa ajili ya wanyama, sio kwa ajili ya wanyama, ni kwa ajili ya binadamu. Kwa unapoona wazungu wanaunda silaha nzito nzito, ujua wazi kwamba silaha hizo ni kwa ajili ya binadamu na sio wanyama. Kwa hiyo yangu ni hayo, mengine ni mengine.